Wa Mungu, siku ya leo tutaongelea juu ya chuma ulete. Kuna roho moja inaitwa roho ya chuma ulete, au kwa lugha ya kitaalamu ya kibibilia inaitwa roho ya yule alaye. Roho ya yule alaye. Hii chuma ulete ni ile roho ambayo huwa ina tabia ya kuiba mali za watu na inatumika sana kwenye biashara. Unakuta labda mtu ana biashara, anauza duka, mauzo anayouza na kitu anachokikuta kwenye draw ya fedha yake ni vitu viwili tofauti. Anakuta anauza hela nyingi sana tangu asubuhi hadi jioni, lakini ile usiku anapofunga hesabu hela hazipo, hajui zimeenda wapi. Lakini pia hii roho ya chuma ulete wakati mwingine huwa inatokea pia kwenye kuweka akiba. Mtu anakuwa anaweka akiba, lakini mwisho wa siku akienda hakuti hela katika kiwango sawasawa na kile ambacho alikuwa anakiweka. Lakini pia roho ya chuma ulete wakati mwingine huwa inatokana na ile hali ya watu kuionea wivu biashara yako. Kwa unapokuwa unafanya biashara au unapokuwa mjasiriamali, kuwa makini sana na hii roho ya chuma ulete. Sio uzushi, hicho kitu kipo na kinaishi. Na ndiyo maana jifunze kuombea biashara yako. Ombea draw yako ya fedha, ombea eneo unaloweka akiba, lakini pia kuwa mtoaji wa fungu la kumi. Haya mambo makubwa mawili yatakusaidia usiwe na chuma ulete kwenye biashara yako. Ombea biashara yako, ombea eneo unaloweka fedha, lakini pia kuwa mtoaji wa fungu la kumi, itakusaidia. Watu wengi wanalalamika kwamba mimi nafanya kazi, napata mshahara, sijui unaenda wapi, kwa sababu hautoi fungu la kumi. Ukitoa fungu la kumi itazuia ile roho ya chuma ulete. Na roho ya chuma ulete mara nyingi huwa inatumwa na shetani kwa sababu ya kuwataka kuwafanya watu wawe maskini. Na ndio maana pia roho ya chuma ulete inafanya kazi pamoja na roho ya umaskini. Mtu wa Mungu, usipuuzie hichi kitu. Kuwa mtoa fungu la kumi, ombea biashara yako, utaona chuma ulete haitakupata. Ombea mshahara wako, utolee fungu la kumi, chuma ulete haitakupata. Yule alaye hatokula biashara yako, itatanuka na utaona faida na utaona matokeo, na Mungu akusaidie.